Yes, bana, uongozi wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam umeiandikia rasmi bodi ya ligi kutokubaliana na udhamini wa GSM ambao imeelezwa mapema siku ya leo kwamba kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, klabu ya soka ya Simba pamoja na Young Africans na vilabu vingine vitalazimika kuvaa logo ya mdhamini huyo GSM katika jezi ambazo zitatumika kunako NBC Premier League. Katika barua hiyo kama unavyoweza kuishuhudia hapo, imeandikwa request for Simba obligation to GSM sponsorship contract ya mwaka 2021-22 mpaka 2022-23, ikimaanisha kwamba Simba barua hiyo inahusu Simba kupinga udhamini wa GSM kama mdhamini wa ligi kuu katika mkataba wa unaoanza msimu huu wa 2021 mpaka msimu wa 2023. Barua hii imeandikwa Kiingereza na mimi nitakusomea kadiri vipengele vilivyo, alafu nitakutafsiria bila shaka yoyote. Imeandikwa: Dear Sir or Madam, we Simba Sports Club came to learn through various social media channels that GSM has entered into a sponsorship agreement with TFF and or the Tanzania Premier League Board TPLB to sponsor the Tanzania Premier League Board on 23rd of November 2021, wakimaanisha kwamba sisi kama Simba Sports Club tumefahamu kupitia vyombo vya habari ama social media, mitandao ya kijamii kwamba GSM ameingia kwenye makubaliano ya udhamini pamoja na TFF au Tanzania Premier League Board TPLB, na mkataba huo ni wa udhamini ambao umeingiwa mnamo tarehe 23 Novemba mwaka 2021. A week later, on 30th of November 2021, reference TPLB, we finally received your official letter acknowledging the existence of the said GSM sponsorship contract, whose obligation including branding of GSM logo in press, match tickets and on the jersey, to name a few. Lakini pia kuanzia tarehe 30 wakapata barua rasmi kutokea kwa bodi ya ligi ambayo imeelezea kwamba kuna mkataba baina ya GSM pamoja na TPLB ambao ni bodi ya ligi tunajua, na ikaelezea vipengele vya mkataba kwamba GSM anatakiwa kupata branding, yani katika press conference ambazo zitafanyika GSM anatakiwa awe ni sehemu ya branding, yani kwenye logo yake itaonekana kwenye mabango, lakini pia kwenye tiketi za michezo pia GSM wataonekana, lakini pia katika jezi zinazovaliwa na timu ambazo zinashiriki ligi GSM wataonekana katika jezi hizo. Hivyo ni baadhi tu ya vipengele ambavyo Simba wameweza kuvitaja. We wish to inform you that Simba Sports Club are not aware of the full nature of the said contract. Simba inapenda kutoa taarifa kwamba hawajui vipengele ama mkataba huo ambao GSM wameweza kuingia. Our rights and benefits, kisha hawafahamu haki na manufaa ambayo watapata katika mkataba huo expected in the execution of the said sponsorship agreement. Further, we need to have more clarification on the following before any execution of the obligation. Lakini pia Simba wanahitaji ufafanuzi zaidi wa vipengele vya mkataba katika kuendelea na kuweza kutekeleza mkataba huo. Yaani kabla Simba hawajatekeleza wanahitaji ufafanuzi zaidi wa mkataba kutokana na vipengele vifuatavyo. Moja, there is an apparent conflict of interest on the part of GSM and how they treated under the agreement for GSM to sponsor TPLB and the same time be the sponsor of Young African Sports Club, whose permanent goal is to win TPLB, outline the very apparent conflict of interest that any reasonable person would think their professional judgment is likely to be compromised by entering a such contract. Hapa ameelezea kwamba GSM anaidhamini klabu ya soka ya Young Africans na sio tu kuidhamini, wanafoster ule mchakato wa mabadiliko, lakini pia inawezekana vipi mtu huyo ambaye yuko katika uendeshaji wa klabu ya Young Africans akadhamini ligi ambayo pia yeye anashindana na anatamani ama yuko kwenye mchakato wa kutafuta taji la ubingwa wa ligi hiyo. Kisha Simba wakaendelea kwa kipengele kingine cha pili, in line with number 1 above, if the relevant authorities declare that there is no conflict of interest, then what was the role of younger officials who were present during the contract signing ceremony On the 23rd of November 2021 and pictured holding the sample of the check alongside TFF or Tanzania Premier League Board and GSM officials. Does it mean Yanga is a part of the parcel of the neutral sponsorship agreement with TFF or TPLB and had advanced knowledge of the state sponsorship before other clubs, Simba inclusive? If this is not the case, then why weren't Simba informed of the new TPLB sponsorship and given an equal platform to participate in the event if needed be? Wakimaanisha kwamba katika shughuli za kusaini mkataba ambazo zilifanyika tarehe 23 kuna officials wa Yanga akiwemo Haji Manara, Senzo Mazingisa ambaye tunajua ni CEO, Haji Mfikiro ambaye tunajua ni kaimu katibu mkuu katika club na officials wengine walionekana katika picha ya pamoja wakipiga picha na kuishikilia ile mfano wa hundi katika kukabidhiana na TFF ama Premier League Board kama inavyofahamika kama TPLB. Sasa je, kwa nini wale officials walikuwepo kama Yanga haiko katika mchakato wa kuweza kudhamini ama hawahusiki na udhamini huu? Lakini pia kwa nini Simba hawakupewa taarifa kama kuna udhamini huo na vilabu vina participate na wenyewe Simba wakaweza kuingia katika mchakato huo wa kuweza kuwapokea wadhamini wapya wa ligi? Kama Yanga walienda, kwa nini Simba alipoteza nafasi ama fursa ya kuweza kuhudhuria hafla hiyo ya kuweza kutiliana saini? Kipengele cha tatu ambacho kitakuwa kwa mwisho kwa sasa, anasema if Yanga had advanced knowledge ahead of their fellow counterparts as inclusive, then it is clear that there is business and unfair sponsorship, to say the least. It is our belief that Yanga is miles ahead other teams in the said sponsorship, beating in mind that the cooperative office for Yanga is GSM Mall and vice chairman of Yanga Competition Recruitment Committee is Hersi Said, the same person to represent GSM in the agreement being accompanied. Akimaanisha kwamba kama ni swala hilo basi Yanga watakuwa na knowledge, wana utambuzi zaidi kuelekea katika mkataba huu, lakini pia ofisi za GSM ambazo ni corporate office ndizo ofisi za Young Africans kwa sasa, lakini pia tunazungumzia makamu mwenyekiti wa kamati ya ushindani ambaye ni mwenyekiti pia wa uwekezaji ndani ya GSM, hapa ni Engineer Hersi Said. Kwa hivyo basi hapo inaonekana kuna mgogoro wa kimaslahi na Yanga pengine anaweza kunufaika kuliko vilabu vingine katika mkataba huo. Hivi ndivyo jinsi ambavyo barua ya Simba imeweza kueleza, na hivyo ni vipengele vitatu, lakini barua ni ndefu na nimejaribu kukuelezea kwa namna ambayo iko very clear nikijaribu kutafsiri. Sasa wewe kazi yako ni kuelewa ama kutokuelewa, na ningependa uniachie comment hapo chini, unazungumziaje barua hii ambayo Simba wameweza kuiandikia bodi ya ligi kuhusiana na udhamini wa GSM kwa ligi?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.